Bora wapi? Bora wapi? Oh.
Kwanza bwana wewe, afadhali nimekukuta. Maana kila siku mimi naona humu ndani mambo siyaelewi. Unaondoka bwana wewe, uniachie hata hela ya kula mchana. Na mimi nishachoka kula kwenye biashara yangu. Nipe hela.
Posa. Sasa kuna maana gani wewe kufanya kazi? Eh? Maisha sasa hivi ni kusaidiana. Yaani mimi napaswa nikusaidie na wewe unapaswa unisaidie. Lakini wewe pesa yako haitumiki. Wewe unaelemea upande mmoja. Ndio nini sasa?
Kilichonitoa kwenye biashara yangu, nimewaacha wateja kuwahudumia kwa ajili ya lengo unipatie hela. Sitaki kingine chochote. Tena usinichanganye Butua.
Sasa na mimi ndo naenda ofisini, sina hela. Ngoja nikatafute nikupe wewe hela ya kula.
Ah, wewe ongea unavyoongea. Unajua unachoniletea wewe mazoea?
Sasa sina hela.
Nipe hela.
Hebu bwana, mimi sina hela. Post, post. Hebu niache bwana.
Nani sijui ananiharibia mimi pozi.
Bora wapi? Kueleza majirani kukaa nayo chumbani. Bora wapi?
Sina taarifa nyingine yoyote mpya kukupa. Ninachoomba mimi ni hela yangu. Sitaki ifike pahala mimi na wewe tukakorofishana.
Ayman. Haya mambo tulishazungumza toka ofisini, eh? Sio ungwana kuyaleta nyumbani. Tulishayaongea. Kuna haja gani sasa kuyaleta hapa nyumbani?
Butua, ofisini utaniletea mambo yale yale ya kwamba una hela toka jana. Nimekuja huko nyumbani kwako ili unipe hata nusu ya hiyo hela. Mimi nina shida. Kwa nini unashinda? Ah, shemeji.
Ah, shemeji. Ndio nini hivyo juu juu unashindwa hata kuingia ndani? Karibu.
Asante sana shemeji. Ni kweli imekuwa ghafla sana. Tumepata oda toka jana, nimepigiwa simu. Sasa nimekuja kumfuata ndugu yangu tuwai kazini. Si unajua kazi zetu tena.
Sasa mume wangu hilo nalo jambo la kuchelewa. Hebu fanya haraka bwana uende.
Sawa.
Ah, bwana shemeji. Basi nimekuja niwaache bwana.
Haya.
Bwana zingatia ndugu yangu.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Hivi unavyofikiria mimi nina akili ndogo eh? Au unaniona mtoto kana kwamba mlichokuwa mnaongea hapa mimi sijakisikia? Hivi hayo madeni unayokopa wewe hizo hela unapeleka wapi? Maana hiko ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya kila siku. Nasikia tu huyu anandai, huyu anakudai. Hela unapeleka wapi?
Yaani hata nikikwambia hutanielewa. Kinahitajika muda ili unielewe. Shika.
Nyeo, kumbe hela unayo eh? Mpaka tuanze kupigizana kelele.
Subiri mimi nitangulie.
Lakini Butua unajua una makusudi wewe.
Wewe, kilichokuleta hapa ni nini? Eh? Umeshindwa kunipigia simu mpaka unakuja nyumbani?
Simu yangu ilizima chaji na vile vile ilikuwa na salio. Ina maana umeshasahau jukumu lako, si ndio?
We mwanamke, hebu subiri hapo kwanza. Hivi nyie mnajitoa akili, si ndio?
Amna.
Jana sikuambia kama kuna kikao? Alafu wote mkajifanya mko bize yani.
Ah, kuna vitu tu viliingiliana. Ila nitamfikishia salamu hizo na mwenzangu.
Vimeingiliana au sio? Sasa mwambie vitu vimeingiliana mpaka kwenye kodi, mwezi ujao napandisha kodi na sitaki masiara.
Sawa.
Wewe itikia tu. Nyie naona tunakoelekea tutapelekana gerezani.
Bora wapi?
Ah. Basi sawa, hamna shida. Limeisha hilo.
Wewe umeanza lini tabia ya kuongelea na simu chooni? Haujui kule kama kuna vitu vichafu? Vikikukumba ndo tunaanza kupelekana hospitali tena kukimbizana mbio mbio.
Kuna simu nyingine ikiita unatakiwa upokee hapo hapo, haijalishi uko wapi. Alafu nitapishana na vitu.
Sawa. Na mimi nikitoka zangu huku naondoka moja kwa moja. Alafu fanya mpango uonane na mwenye nyumba, maana kashaanza gubu.
Sawa, nitamalizana nayo usijali.
Kinu. Kinu. Unajua kuna vitu vingine yani mtu unakuwa kama mtoto yani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu Piga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Bora wapi kueleza majirani kukaa nayo chumbani.
Vipi ndugu yangu? Lile jambo ushalikamilisha?
Nifanikishe wapi? Hela yenyewe nimepata nusu. Ila kuna mchongo nausikilizia. Kama ukikaa sawa, wewe mwenyewe utaona.
Unajua kinachokuponza hauhitaji vitu vidogo na hauna uvumilivu unapoviona vitu vikubwa. Na lile godoro liko linatosha kabisa pale. Na hiyo hela usingefanyia vitu vingine.
Unajua kuna kitu ambacho unashindwa kukielewa. Siku zote mawazo yangu mimi hayafanani na ya kwenu. Alafu mimi nikiamua kitu nimeamua. Yaani namaanisha nikinunua kitu nimenunua. Sijui umenielewa?
Sawa poa, wewe si ndo mwenye chumba bwana.
Bora wapi, bora wapi,
Hivi mimi mara ngapi nakwambia ukitoka wewe unatoka na simu yako? Eh? Wewe kwa nini unapenda tutafutane kama watu wa zamani? Hayo mambo mimi huaga siyawezi ujue.
Sasa mimi nitakaje ndani kama utumbo?
Wewe usinijibu majibu yako mimi ya kipumbavu. Sasa kama huwezi kukaa ndani kama utumbo, hai, shika hiyo funguo. Nenda kaendesha pikipiki, alafu mimi nakaa ndani, wewe lete hela ya chakula.
Simu yangu ilizima chaji na humu ndani umeme umeisha. Unadhani mimi ningefanyaje? Alafu mbona unapenda kunishtumu bila kutaka kujua sababu?
Kwa nini usingenipa jibu hilo toka mwanzo? Kwa sababu mimi dhumuni langu ni kutumie umeme ili wewe uingize.
Sasa hilo nalo kutaka kunisumbua mimi? Kuna maana gani haikuwa na pikipiki? Si ungekuja mwenyewe uingize huo umeme?
Hivi una akili timamu wewe? Wewe kunijibu mimi mambo yako kijeuri? Unampata wapi ujasiri?
Unaniumiza.
Nakuumiza nini? Nakuumiza nini?
Unaniumiza.
Tena wewe ole wako siku nyingine kwa siku nasikia mambo ya kipuzi puzi.
Unaniumiza.
Leta funguo yangu, leta. Leta. Change time. Hiyo ni kwanza.
bora wapi, bora wapi, bora wapi, bora wapi? Oh, oh, bora wapi, bora wapi? Ooh, ooh, bora wapi? Ooh, bora wapi? Penzi tulia.
Halo.
Hey, vipi?
Uko wapi?
Niko mgundini hapa.
Sawa, njoo chapo basi unipeleke Keko. Kuna issue nataka nikafuate kwa.
Haya poa, chapu nakuja hapo.
Hapa. Kizibo. Kizibo. Hem, njoo mara moja. Sikia, mimi nataka nitoke mara moja, naenda Keko. Malizia ile kazi ya yule dada, kile kiti chake anakuja kuchukua, kaniambia mida ya saa 8. Umeelewa sijui? Alafu usisahau atakuachia shilingi 50,000. Naomba nikute ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Wekino vipi? Mbona nimemwona shemeji pale akiwa spidi? Nikahisi huenda huku kuna tatizo.
Matatizo yatakosekanaje ikiwa kila siku ameshazoea kucheza na mwili wangu?
Kwani hivi nyinyi shida yenu hasa ni nini? Eh? Maana ili jambo kwenu linakuwa la mwendelezo. Mkipumzika siku mbili, ya tatu mnarudia vile vile. Mnaanza kushikana milini tena.
Kuna kitu nahitaji nikwambie, lakini nakuomba sana iwe siri yako. Sitaki ajue chochote hii.
Kitu gani hiko? Mbona unanitisha? Na jambo gani ambalo mimi natakiwa nijue afu ndani yako asijue?
Mimi nina ujauzito wa mwezi mmoja, na hii mimba sio ya kwake.
Ila sihitaji ajue chochote.
Yaani Kinu, katika jambo la kipumbavu ulilofanya ni hili. Unawezaje kushika ujauzito kipumbavu kama hivyo? Eh? Ikiwa njia zote nilikufundisha. Haya, hiyo mimba ya nani?
Acha tu. Leo siko sawa. Ila nikitulia nitakwambia.
Sawa. Wacha mimi nikakusanya oda ya chakula.
Haya, baadaye.
Kinu.
Bora wapi? Bora wapi?
Pole sana. Nikuombe kitu kimoja. Katika maisha kuna kuchagua. Na lile lilikuwa chaguzi bora kwako. Binafsi nimepambana kwa kile kiasi ambacho ulikuwa unakihitaji, lakini nimechemka. Chukua hiki. Naona utakuwa mwanzo mzuri wa jambo letu.
Sawa, ila jitahidi maana muda unazidi kwenda.
Usihofu. Mimi nipo kwa ajili ya hilo.
Bora wapi?